Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana usiku wote, yaani kukulinda na pia kuweza na kukuamsha ikiwa amekubariki na uhai katika uso wa dunia. Imegharimu tu mkono wake, nguvu zake. Hivyo basi ndo sababu ninakukumbusha kwamba kuna haja ya kushukuru kila wakati. Basi karibuni sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi kubarikiwa pamoja, tuzidi kuongelea ndani ya hayo Manyunyu ya Baraka, wakati ambapo tunaendelea na kuletewa neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa kwa pamoja.
Ujambo mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeamka salama. Nami nimeamka salama, namshukuru Mungu kwa yote mema ambayo ametutendea. Neno la leo tunasoma katika Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema hivi: akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tuombe. Baba mtakatifu, kwa jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya neema yako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya kutupatia nafasi nyingine tukasikie neno lako. Baba, nena nasi na utuongoze. Roho wako Mtakatifu akatujalie yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Katika ule mstari ambao tumesoma, neno la leo ambalo Mungu ametupa linasema Mungu yu pamoja nawe. Mpendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Tukijua ya kwamba huu ni mwezi ambao umejaa shughuli nyingi sana. Ni mwezi wa mambo mengi, ni mwezi wa shughuli za kila mahali, na Mungu wetu yupo tayari kuwa pamoja nasi katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aliingia katika mji wa Mariamu, akaingia katika nyumba yake, na Biblia inasema akamsalimia Mariamu na akamwambia Bwana yu pamoja naye. Hii ni kuonyesha ya kwamba malaika alikuwa ameleta ule ujumbe kwa huyu mwanamwali ambaye alikuwa tayari ameteuliwa na Mungu ili akaweze kuchukua wokovu au akawe chombo cha kuchukua wokovu. Yalikuwa ni mambo magumu sana, ni mambo ambayo Mariamu hakuwa anayajua, ni mambo ambayo hakuwa anayatarajia. Lakini kwa hayo tunaona malaika akimtia nguvu na kumwambia asihofu, kwa maana Mungu yuko pamoja naye. Asubuhi ya leo tunajua ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi, yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutuongoza, yuko tayari kuwa pamoja nasi tunapoingia na tunapotoka. Mungu yuko tayari kutusaidia. Mpendwa mtazamaji, huu ukiwa wakati na ukiwa mwezi wa shughuli nyingi, Biblia inasema ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, japo kuna magonjwa ambayo yanatusumbua, japo kuna mvua ambayo inakaa kama imeacha kunyesha, japo kuna vifo vya hapa na pale, japo hata tunaona ya kwamba joto linaendelea kupanda, tunajua ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Hata wakati biashara zetu tunaona ya kwamba zingine zinaanguka, tujue ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Hata wakati watoto tunaona wengine wanaingia katika mambo ya madawa ya kulevya, na tunaona wengine wanakaa kama wamekosa tumaini, tujue ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi, na hivyo hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kuhofu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Wakati ambapo tunaona huyu alipomtembelea, huyu malaika alipomtembelea Mariamu na akamwambia ule ujumbe, tunaona alimtia moyo na akamwambia Mungu yupo pamoja naye. Kwa hivyo hapa tunaona alipokuwa yuko tayari kumzaa huyu mwana wa Mungu, tunaona ya kwamba nguvu za Mungu zilikuwa juu ya maisha yake, na akaendelea kupata nguvu na neema ya Mungu ikaendelea kuwa pamoja naye. Huyu Yesu tunamkumbuka kama yeye aliye mkuu na aliye mwana wa aliye juu sana. Na tunaona ya kwamba Mariamu aliambiwa ya kwamba enzi na mamlaka ya mtoto ambaye ataweza kumzaa itakuwa ya milele na milele. Kwa hivyo kwa nini tuhofu wakati tunajua kwamba Mungu wetu ni wa milele? Kwa nini tuhofu tunapojua kwamba tunamtumainia Mungu aliye mkuu? Kwa nini tuhofu wakati tunajua kwamba enzi ya Mungu wetu ni ya milele na milele? Kwa nini tuhofu wakati ambapo tunajua kwamba tumehesabiwa haki kwa ajili ya damu ya Yesu? Kwa nini tuhofu wakati ambapo tunajua ya kwamba Mungu ameahidi katika neno lake ya kwamba atatulinda tunapoondoka na tunaporudi? Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, tusihofu kwa jambo lolote, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Tunapoangalia katika Zaburi ya 23, tunaona mtumishi wa Bwana Daudi akisema maneno haya: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hata atakapopita wapi, atakapotoka asubuhi, atakapokuwa analala, atakapokuwa anarudi kutoka mambo yake, Daudi anasema ya kwamba hataweza kuogopa, maana ako na hakika ya kwamba Mungu yupo pamoja naye. Wakati huu wa shughuli nyingi, wakati huu tunapongojea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, wakati huu tunapoendelea katika sherehe tofauti tofauti, tunapaswa kujua ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi, yuko tayari kutuongoza, yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutushika mkono. Ni juu yetu tu kuweka imani yetu ndani yake, maana tunapomtumaini, Biblia inasema ya kwamba tunapomtumaini hatutaweza kuogopa na hatutaweza kuanguka na hatutaweza kukosa chochote. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, wacha tukaendelee kumtumaini Mungu, kwa maana yupo pamoja nasi. Na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na tunakushukuru kwa uaminifu wako. Baba yetu wa mbinguni, neno limesema utakuwa pamoja nasi. Ulimwambia Mariamu uko pamoja naye. Hata sisi tunajua upo pamoja nasi wakati huu. Tunapoendelea katika shughuli zetu, tunapoendelea katika sherehe zetu, Mungu wetu utakuwa pamoja nasi, utatulinda na utatuongoza na utatubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Tunapokubali mpango wa Mwenyezi Mungu, tunakuwa sehemu ya kazi yake, yaani sehemu ya kazi yake kubwa, sehemu ya kazi yake. Wakati ambapo tumeweza na kufundishwa vile ambavyo Mariamu aliweza na kusalimiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Yaani unjambo yule ambaye yani umeonekaniwa tu neema, umeneemishwa, unjambo. Yaani hiyo ni kumaanisha kwamba wakati ambapo Mariamu aliweza na kukumbali kile ambacho ama mpango wa Mwenyezi Mungu, ule ujumbe ambao uliweza na kuingia na malaika wa Mwenyezi Mungu. Yaani alianza kuwa sehemu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe umeweza na kukubali mwito wa Mwenyezi Mungu ili ukaweze kuwa sehemu ya kazi yake? Maana Mariamu alipokubali hayo yote na mpaka akanyenyekea kabisa na kusema kwamba yani yatimie mapenzi yako, yatimie, mimi ni mtumishi wako, fanya, yani tenda nami vile ambavyo yani unataka, yani fanya kazi ndani yangu vile ambavyo unataka, mimi ni mjakazi tu mbele zako. Hivyo basi swali kwako ni kwamba wewe umeweza na kukumbali mpango wa Mwenyezi Mungu ama kukumbali Mwenyezi Mungu akaweza na kukutumia ili kwamba ukaje kuwa kazi ama sehemu ya kazi yake, ili Mwenyezi Mungu akaweze na kufurahia. Maana sehemu ama njia ya kuweza na kutafuta binadamu vile ambavyo ataweza na kurudiana ama upendo vile ambavyo uliweza na kufanya kazi ndani ya kutafuta vile ambavyo ataweza na kurudia ama kurudiana na yule mwanadamu aliyemuumba. Mariamu alichangia hapa, maana ndiye aliyekubali kutumika ili akaweze na kubeba ule ujauzito akaweze na kutuzalia Bwana wetu Yesu Kristo, ili baadaye akaweze na kuambwa msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Mungu na atusaidie ili tukaweze na kukubali wito wake, tukaweza na kukubali mpango wake, ili tukawe sehemu ya kazi yake. Mbarikiwe na muwe na siku njema. Pasa tumeshukuru. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.